Ni matumaini yangu kuwa hujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Karibu niweze kukujuza yale yanayojiri duniani. Miongoni mwa yale tuliyonayo hii leo ni pamoja na wanajeshi wa Israel wanahoji watu katika hospitali ya Al-Shifa. Marekani imethibitisha kuwa Hamas inaendesha harakati za kijeshi katika chumba cha chini cha hospitali ya Al-Shifa. Wakuu wa ulinzi wa ASEAN wanataka mapigano ya Gaza yakomeshwe. Katari inaendesha juhudi za kuachiliwa kwa mateka wa Israel na kusitishwa kwa mapigano. Na rais wa Marekani Joe Biden na wa China Xi Jinping wanakutana San Francisco kujadili mahusiano mema ya nchi zao. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kupata habari kwa undani. Kumbuka kuwa taarifa zetu unaweza kuzipata kupitia application yetu ya SI News App na kupitia tovuti yetu ni SI News TZ. Gaza City. Wanajeshi wa Israel wanahoji watu katika hospitali ya Al-Shifa, shuhuda alisema. Mwandishi wa habari wa BBC alipozungumza na shahidi aliyeshuhudia hali ya mambo ndani ya hospitali ya Al-Shifa, hiki ndicho alichomwambia kuhusu uvamizi wa jeshi la ulinzi la Israel kwenye kituo hicho. Hadel, mwandishi wa habari ambaye yuko hospitalini, anasema vikosi vya Israel vinaenda chumba hadi chumba, sakafu kwa sakafu, kuhoji kila mtu, wafanyakazi na wagonjwa, na wanaandamana na madaktari huku wakizungumza Kiarabu. Watu waliokimbia makazi yao ambao wamepata hifadhi katika hospitali hiyo wamekusanyika ndani ya uwanja wa hospitali na baadhi wanakaguliwa na maafisa wa usalama. Anaongeza kuwa jeshi la Israeli liko katika udhibiti kamili na hakuna ufyatuliaji wa risasi unaofanyika. BBC haikuweza kuthibitisha madai kwamba wanajeshi wa Israeli sasa wanadhibiti hospitali ya Al-Shifa. Hapo awali jeshi la Israeli lilisema lilikuwa likifanya operesheni sahihi katika eneo maalum la hospitali. Shuhuda huyo kwa jina la Adel alimwambia mwandishi wa habari wa BBC kuwa kwa kutumia vipaza sauti, askari wa IDF wametangaza wanaume wote wenye umri kati ya miaka 16 hadi 40 kuondoka ndani ya majengo ya hospitali isipokuwa idara ya upasuaji na dharura na kwenda kwenye uwanja wa hospitali. Saa moja iliyopita, alisema askari walifyatua risasi hewani kuwalazimisha waliobaki ndani kutoka nje. Pia alisema wamefunga vifaa vya uchunguzi wa scan. Tukisalia kwenye taarifa hiyo, ofisi ya habari ya serikali ya Hamas imetoa taarifa ikiutaja uvamizi wa Israel katika hospitali ya Al-Shifa ya Gaza kuwa ni uhalifu wa kivita, uhalifu wa kimaadili na uhalifu dhidi ya binadamu. Ilisema wagonjwa 9,000, wahudumu wa afya na raia waliokimbia makazi yao walikuwa hospitalini wakati uvamizi huo ulipofanyika usiku. Katika video kwenye mtandao wa X na kituo cha habari cha Palestina, kiongozi wa Hamas Izzat al-Rishq alisema Israel ilishambulia kituo cha kiraia na sio eneo la kijeshi. Katika taarifa ya awali, Hamas ilisema inaiwajibisha Washington na rais wa Marekani Joe Biden kuhusiana na uvamizi huo. Israel na Marekani zinadai kuwa Hamas, kundi la kigaidi lililopigwa marufuku nchini Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya, lina kambi yake chini ya hospitali kuu ya Al-Shifa, jambo ambalo Hamas imekuwa ikilikanusha mara kwa mara. Tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii ya YouTube, Facebook, Instagram, X na WhatsApp. Jina ni SI News TZ. Washington. Marekani imesema ina habari kwamba Hamas ilikuwa ikiendesha kituo cha amri na udhibiti wa kijeshi katika chumba cha chini cha hospitali ya Al-Shifa katika mji wa Gaza. John Kirby, mratibu wa kimkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, amesema Hamas huhifadhi silaha zake katika vyumba vya chini vya hospitali na hujitayarisha kwa shambulio la Israel. Hii ni mara ya kwanza kwa mshirika wake Marekani kuunga mkono kwa uhuru madai ya Israel kwamba Hamas ina kambi ya kijeshi iliyofichwa katika hospitali hiyo, lakini Hamas imekuwa ikikanusha madai haya. Tangazo hilo linakuja huku Israel ikikabiliwa na shinikizo kutoka kwa jumuiya ya kimataifa kuwalinda raia waliokwama hospitalini. Hapo awali, Rais wa Marekani Joe Biden alisema hospitali ya Al-Shifa lazima ilindwe kutokana na mapigano makali yanayoizunguka, huku Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak akisema Israel lazima ichukue hatua kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Eneo linalozunguka hospitali ya Al-Shifa, kubwa zaidi huko Gaza, limekuwa kitovu cha mapigano katika siku za hivi karibuni. Maelfu ya watu wanaaminika kuwa wamejihifadhi katika hospitali hiyo. Kabla tujaendelea, ni kukumbushe kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu. Jakarta. Mawaziri wa ulinzi wa nchi za kusini mashariki mwa Asia wametoa mwito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Aidha, wameuhimiza ulimwengu kushirikiana katika kutengenezwa maeneo salama ya kupitishwa misaada ya kiutu huko Gaza. Hata hivyo, wakuu wa ulinzi wa jumuiya hiyo ya mataifa ya kusini mashariki mwa Asia, ASEAN, wameshindwa jinsi ya kuyashughulikia mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yanayoendelea nchini Myanmar. Mzozo wa Myanmar ulikuwa mada kuu wakati mawaziri hao walipokutana katika mji mkuu wa Indonesia, Jakarta. Jumuiya hiyo inaijumuisha Myanmar, lakini waziri wake wa ulinzi Kwa mara nyingine alizuiliwa kushiriki mikutano ya wiki hii kutokana na kushindwa kwa serikali ya kijeshi kutekeleza mpango wa dharura wa vifungu vitano uliotayarishwa kwa ajili ya kutuliza machafuko. Waziri wa ulinzi wa Indonesia amesema nchi yake inahuzunishwa na kinachoendelea Gaza na inataka mauaji ya kiraia yakomeshwe. Jumuiya ya ASEAN haijatoa tamko rasmi kuhusu vita vya Israel na Hamas, ikizingatiwa kuwa kila mwanachama ana msimamo wake kuhusu mgogoro huo. Doha. Katari imezitolea mwito pande zinazohusika katika mzozo wa Gaza, Israel na Hamas kufikia makubaliano ya kuachiliwa mateka, ikionya kwamba hali inayoendelea Gaza inazidi kuwa mbaya kila kukicha. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majed bin Mohammed Al Ansar, alisema hali inazidi kuzorota katika ukanda wa Gaza inatatiza juhudi za upatanishi. Taifa hilo limeongoza juhudi za mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas na usitishaji wa mapigano kwa muda sasa. Itakumbukwa kwamba siku ya Jumatatu kundi la Hamas lilidai kuwa Israel imeomba kuachiliwa huru kwa wanawake na watoto wapatao 100 kwa mabadilishano ya watoto 200 wa Kipalestina na wanawake wanaoshikiliwa katika jela za Israel. Na hatimaye San Francisco. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping wako katika mji wa San Francisco kuelekea mkutano unaosubiriwa kwa hamu kati ya viongozi hao wa mataifa mawili makubwa kiuchumi duniani. Biden na Xi watafanya mazungumzo pembezoni mwa mkutano wa kilele wa ushirikiano wa kiuchumi wa nchi za Asia na Pacific APEC jimboni California. Marais hao wanakutana wakati kukiwa na ongezeko la mivutano ya kibiashara na vikwazo na suala la Taiwan. Kuelekea mazungumzo hayo, Biden amesema Marekani haitafuti kujitenga na China bali inataka kuimarisha mahusiano ya nchi hizo mbili yaliyozorota katika miaka ya hivi karibuni. Mkutano wa kilele wa APEC unahudhuriwa na mataifa yapatayo 21 ambayo kwa pamoja yanachangia takriban asilimia 60 ya uchumi wa dunia. Mtazamaji, kabla sijaondoka, ni kuacha na kiatu hiki hapa. Kiatu hiki ukinunua kinakuja moja kwa moja kutoka China mpaka nyumbani kwako, hapo hapo ulipo kinakufikia. Kama unakihitaji, gusa linki iko kwenye profaili yangu hapo, linki imeandikwa viatu, kisha unaweza kufuata maelekezo ili uweze kununua. Asante mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, tukutane muda na wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Asante.
Artlist.io.